Hey, kumbe tayari kamera zishawaka. Hey Zeze Lovers, karibuni tena. Leo nataka ni share na nyie, of course ni mwenyewe nimemiss my favorites. So leo nataka ni share na nyie June's favorites, yani vitu ambavyo nimevipata since mwezi June umeanza. Leo nimeanza kukurekodia. Vingine nilikuwa navyo lakini sikuwa sijaanza kuvitumia. Kama mnavyoweza kuona mezani kwangu na vitabu, na hichi kitabu cha The Bomb Life ya huyu blogger anaitwa Claire Summer. Huyu ni mmoja wa watu wanao inspire, watu wamoja na wafollow kwenye hii tasnia ya blog life. Kuna huyu anajiita Arianna Huffington, yani wa Huffington Post. Huyu naye ni alianza kama blogger, sasa hivi ana almost ninaweza kusema ni media house. Naye ni mtu ambaye namfuatilia, so akitoa vitabu vyake napenda kusoma ili nipate kujifunza hili na lile. Kama mnavyojua, kila siku tunabidi tujifunze kitu. Hiki ni kipya kabisa. Okay, naona ga bloggers watu wamepost Instagram, girl boss, girl boss, nikawa nimekiagiza nami nataka nikisome. Nimeambiwa kizuri, kina inspire, nitakisoma then nitashare na nyie. So this is what nitakuwa nasoma. Okay, so msomaji wa vitabu najifunza, but naona napata pata something. So hata wewe kama una vitabu unaona vina kuinspire, kusoma pia ni kitu ambacho tunashauriwa sana. Okay, na kitenge hiki. Mimi tena kwa vitenge, huku kitenge, huku kitenge. Leo hii na kitenge hiki nimepata zawadi African Print, so tawaonyesha nikisha kishona. Okay, vingine hivi vilivyokuwa mezani kwangu tu na beauty product. Beauty product kama mnavyojua mimi ni member Oriflame na hii Feminella. Feminella is the best. Hii ya kwa ajili ya kuoshea kule sehemu zetu zile maalum kwetu sisi wanawake. Kizuri, yani nzuri zaidi ni inatoa harufu na kukufanya uwe msafi na uwe nadhifu, sababu kule haturuhusiwi kuoshea na sabuni. Si mnajua hii ndio special kwa ajili ya kuoshea zile sehemu zetu. Kwa hiyo naomba uwe nayo, ukihitaji nitaweka namba yangu ya simu tuwasiliane. Okay, kingine kutoka Oriflame na hii Soft Care. Hivi mmeona, mmenotice kucha zangu kama zimeenjoy hivi, zimekuwa ngumu. Mimi na kucha lakini ziko laini sana zinakatika. Lakini since nimeanza kutumia hii ni hand cream ambayo ni special kwa ajili ya mikono na kucha. So kama una tatizo kama mimi, please, Soft Care Protecting ya Oriflame is the best for you. Ukipenda pia contact yangu iko chini, nione nitakupatia. Aha, kingine kutoka Oriflame, Oriflame wameleta bidhaa hii hapa inaitwa The One. Hii ni foundation. Ni foundation kama mnavyoona, mi rangi yangu natumia caramel na hii ndio ninayotumia kutoka Oriflame, na hiyo ukipenda nione. Sababu hii inaenda kublend na ngozi yako. Unajua bidhaa za Oriflame huwa ni natural, so hii inakuingia kabisa, una feel kama ni moja ya katika ngozi yako. Kingine na mjasiriamali wangu, kuna kitu naita Proudly Tanzania. Huyu anaita Rona. Hii ni lip balm ya Rona Product. Huyu ni mjasiriamali wa Tanzania. Nitakuja kuongea naye siku moja hapa. Ni product yake mpya ameanzisha. Ana vitu vingi ikiwepo asali, ikiwepo mafuta ya nazi na product nyingine shower gels, lakini hii ilinivutia nikasema nitashare na nyie. Akasema amechanganya mafuta ya nazi na asali, na ni nzuri sana, inanukia vizuri, sijui kaweka nini, ila ni nzuri kwa kweli, na hata bei yake ni rahisi, ambacho nifikiria mimi kwangu anaweza kutumia hata watoto. Okay, wewe mama unapaka lipstick, lakini watoto wetu nini, kwa hiyo inaweza kufaa kwa watoto wetu. So Rona Products lip balm itakufaa. Okay, na vingine hapa, it's Zara House. Hii nimetoa kutoka The Glamorous. Yani kwa hata kimefika hata sikupata nafasi ya kufungua, nitafungua na wewe. We unbox with you. Hii ni cardigan, ni kama kisweta hivi. Hasa niliona kwenye page yake ikanivutia the way ilivyokuwa imevaliwa. Kaagiza na amenipatia. Yeah. Okay, ni cardigan kama mnavyoiona, nilipenda rangi yake the way ilivyo yellowish. Na msiogope jamani, mtaanza kusema bongo joto. No, ni nyepesi sana. Ni nyepesi, unaweza ukavaa nadhani hata kwa hali ya hewa. It's swag of course. Unatupia siku umevaa nini, kagonjeka ukata mikono, unatupia kupata muonekano thabiti kutoka The Glamorous. The Glamorous nitaweka contact yao hapo chini. Hapa. Oh, kutoka kwao pia na hii sandals. Oh my god, nimezipenda. Ni sandals kutoka Zara ambazo ina hii hapa satin ndani yake na ya kukanyagia pia ni satin, kwa kweli nzuri.
Can't wait to rock them. Okay, kutoka Zara. Nyingine niko na hii inaitwa Cage Clutch Bag kutoka kwa wanajiita EP Clothing Store. EP wako Kinondoni Manyanya wa? Kama mnavyokiona kiko kama kiota cha ndege hivi, lakini ni clutch bag. I can't wait to rock them na nitatupia picha siku nkivaa nitawaonyeshea na naweza kuivaje hii. Iko na mkanda wake ambao unaweza ukauchomeka. Yes, ukauvaa kama begani au ukaubeba mkononi. Yeah, that's cage bag kutoka EP Clothing Store. Nitaweka contact zao hapo chini pia. Oh, flower buys. Umeona siku mbili hizi na ka hashtag fulani kangu hivi kanaita flower buy, ni kutokana na hizi vitu imekuwa kama trend hivi za maua nini. So hii ni kutoka Fashionista, ni clutch. Hii clutch ambayo naweza kuweka fedha zangu, cards na vitu kama hivyo kutoka Rhode Island. Thanks Fashionista. Pia nao nitaenda kuweka contact zao hapo chini, na wewe kama ukipenda uweze kupata yako. Ina sehemu nyingine huko fungua kama nilivyoonyesha, na yeah. Ukipenda utaipata Fashionista flower bag. Kutoka Fashionista na kaka bag. Oh. Sikiwa na kamtoko na pia tunaweza kuvaa kwa pani au ukashikilia hivi. Ni kamtoko zaidi. Napenda ya ndani hakuna kitu, yani fabric ya pochi, kamfuko kaunda tunaita, ya kutoka Fashionista. Nayo utaona contact yao, kama ukipenda utaagiza kwako. Okay, niko na hii bag. By the way, hii bag nataka niigawe. Nitaigawaje? Mtaniambia chini ili kufanya hii giveaway nifanyeje. Hii bag kama nilivyowaambia, mimi ni mwanachama wa ORIFLAME. Ilikuwa kama tumepewa target ya kufikia, ukifikia hiyo target unaenda kupata zawadi ya hii bag kama mnavyoiona. Ila mimi nataka nishare na wewe ili ujue raha za bidhaa za ORIFLAME. Maybe unaweza ukatujoin. So jinsi gani nitaigawa pochi, naomba wewe utaniambia mimi. Niandikie kwenye comment hii giveaway nifanyeje ili mmoja kati ya Zeze Lovers ashinde hii pochi. Na subiri comments zenu, nitawagaia. My favorite June favorites, moja ya June favorites zangu ni hii Marc Jacobs Decadence. Okay, mnakumbuka ni shoot perfume nikasema natakiwa ni upgrade, update na ka perfume hivi. Lakini nikasema okay, hebu ngoja niingie niangalie Fashionista Vlogger ni perfume gani ambazo iko. Unajua ukiingia tu unaona hii imetegewa na hiyo inategewa, na ukisoma review unajua. So hii ni moja ya perfume vlogger wengi na Fashionista wanaitumia, wanaionyesha. Zaidi ya hili box is velvet. Unajua mambo ya velvet, yani velvet is so in, na hili box lake wametumia velvet of course. Kikubwa zaidi kama mnavyoona perfume yenyewe ndio hii hapa. Hii ndio chupa yake. Amazing. Tamu zaidi ya hii perfume ambayo nimekoma nayo mimi, ilichonivutia zaidi ni hiki. Unaona, umeona kwanza the package. Wana hichi kitu. Umeona kama ka handbag hivi. Sasa hujakuta kwenye zile za kulazia hapa kuna rangi ya kucha, kuna nini. Kwa hiyo wamechukua mfano wa handbag. Toka yani chupa yake na muonekano wake ni kama unavyoona ni handbag. So bloggers wengi na vlogger wengi wanaitumia sana. Sasa sijajua nao ni kwamba inanukia vizuri. Of course mimi nimependa harufu. Sasa sijui wao wamependa hii swag au ndio kama mimi. Mimi nimependa harufu na nimependa muonekano wa chupa. Hii ni moja ya favorite yangu ya June. Nyingine na okay. Ni perfume pia ya Montblanc, wanasema Lady Emerald. Nimepewa zawadi na rafiki yangu. Nimeipenda pia. Very nice. Kuzipata perfume kama hizi, hata wewe uliokuwa hapa, wewe unaweza ukapata the one.
Mimi nimepata the one kama hii perfume niliagiza the one, nimepatiwa the one. The one wako Dafri Market, nao nitaenda kuweka contact yao hapo chini ili nawe ujipatie kwako. Kikubwa niseme tu shukran, bila shaka umeenjoy kuona my June favorite zangu, na wewe kama unaweza kwako unaweza ukaniandikia na mimi nikazitafuta nikubali kama yaliyomo yamo. Asante kwa kuangalia ZEZETV, please subscribe ZEZETV ili uweze kupata haya mambo mengi, ma showstop, ma Proud in Tanzania na mengineyo mengi, ili uweze kujifunza kupitia ZEZETV. To follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion, Snapchat shamim8020. Asante kwa kuangalia. Ciao ciao. By the way, my makeup kanifanyia Namara ni makeup artist mpya in town. Nitaweka link yake hapo chini ili nawe uweze, maybe unaweza kumbuku, anaweza kukufundisha. Endelea kuangalia ZEZETV.
Weka sura vizuri basi.
Uliona imepinda eh?
Eh.
Mtoto shamba jamani. Okay. Hii ni clutch bag kama mnavyoiona, unaweza kusema kiota cha ndege, but it's called this clutch bag cut. Nijue jina